Sasa mama hapo unaogopa nini? Hapo mama cha kufanya wewe ingia humo ndani wafuate kwa bananisha humo. Vipi mama? Wapo?
Hamna hata mtu. Ndani peupe.
Sasa dada atakuwa yuko wapi?
Hata sijui binti yangu. Twende tu nyumbani.
Niache. Mbona unanifatafata? Yaani unanitoa kule mimi mkuku mkuku unanileta mpaka huku. Haya, una kipi cha kuniambia? Ni kitu gani ambacho kimekushinda wewe kuongea pale ndani mpaka kunivutia mimi nyuma ya nyumba?
Mange, acha utoto basi. Kuna haja gani ya kupigizana kelele na kupaza sauti kiasi hicho? Wakati huu ninachokihitaji kutoka kwako unakijua. Wewe unadhani mimi nitahitaji nini kutoka kwako? Mimi nakuhitaji wewe. Nahitaji mapenzi Mange.
Eti mapenzi. Mimi na wewe tushai kuwa wapenzi. Mimi na wewe tulikuwa tunaelekea kuwa wapenzi, lakini halikuwezekana hilo. Na wewe kwa sasa ni mpenzi wa rafiki yangu. Unajua kabisa Salha ni rafiki yangu, na tena sio rafiki tu, ni zaidi ya ndugu. Sasa hichi ambacho nataka kukitengeneza ni zaidi ya bomu, na mimi siko tayari kulipukiwa na bomu hilo. Ishi maisha yako, tena kaa mbali na mimi.
Lakini Mange, haya yote yametokea baada ya mimi na wewe kupotezana. Na ukweli unajua ni kiasi gani mimi nilikuwa nakupenda. Na tangu hapo mimi sijawahi kumpenda mwanamke mwingine yoyote yule zaidi yako wewe. Na hii imetokea tu. Lakini kwa sababu tushakutana, tunaweza tukaitumia nafasi hii kutimiza malengo yetu. Mimi bado nakupenda Mange. Hebu jaribu kunielewa.
Mimi nahisi nimeongea Kiswahili kizuri tu na ninaamini utakuwa umenielewa. Kwa heri.
Kuna kitu gani kinaendelea? We Mange, kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Huyu alikuwa ananiuliza kuhusu wewe, ndio nikawa namuelezea kwamba Salha ametoka, ila anaweza kukupigia simu ama akakusubiri, ndio nikawa namuelekeza hapa.
Sasa alikuwa anakuuliza kuhusu mimi, hana namba zangu huyo? Na isitoshe, ni kitu gani kilichowafanya mshindwe kuzungumzia kule ndani mpaka mje huku nyuma ya nyumba eti muulizane kuhusu mimi?
Huyu aliniona nikiwa naelekea uani, ndo akawa ameniita kuniuliza kuhusu wewe, ndio maana umeona tuko hapa, lakini hata mlangoni hakufika.
Mange, naomba uniambie ukweli. Huyu Jackson ni mtu wangu na ninamjua vizuri. Jackson, kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Tatizo lako baby, unashindwa kuniamini. Eh? Mtu ashatoa maelezo yote, ashakuelekeza kila kitu kilichotokea. Unataka na mimi pia nitoe maelezo. Wewe unafikia nitaongea nini hapo? Sasa kama tunashindwa kuelewana katika hili, mimi ngoja tu niondoke.
We, uende wapi? Subiri hapo tumalizane kwanza.
Nisikilize sasa. Ushapewa maelezo ya kutosha lakini bado uelewi. Sasa unachokitafuta wakati huu ni ugomvi. Na mimi sipo tayari tugombane mbele ya rafiki yako. Kama una jambo lolote la muhimu la kuzungumza na mimi, utanitafuta kwa wakati wako.
Mange, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Na sitamani uhusiano wetu uje uvunjike kwa sababu ya mapenzi. Niambie ukweli, hajakutongoza huyu?
Salha, mbona hajazungumza chochote? Yaani alikuwa anazungumza kuhusu wewe na ndio nilikuwa namuelekeza, wala hajanitongoza.
Basi kuwa makini, maana namjua vizuri sana huyu. Ukimpa dakika moja tu Hashindwi kumaliza jambo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Wewe unanitafuta kitu gani wewe? Wewe ni mtu gani ambao uelewi kwamba kitu hiki mtu hataki? Mara ngapi nimekuambia juu ya huo mlango? Na kwa nini unachagua kipindi ambacho mimi sipo ndio unajifanya unakuja kugonga, unajifanya una shida na mimi? Wakati natoka wewe si ulikuwa unaniona hapa? Kipi kilichokutoa kwako kuja kugonga mlango wangu? Ulikuwa na shida gani na mimi?
Jirani, wala sikuwa na nia mbaya yoyote. Nilikuwa na shida ya chumvi tu. Ndio maana nikaja kugongea hapa.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Unajisikia hiko ambacho unachokizungumza? Kwa hiyo unanifanya mimi punguani nisiweza kuelewa mbichi na mbivu. Huo si uongo ambao umeloa kabisa. Unanijua fika kwamba mimi tangu niingie katika hiki chumba sijawahi kupika humo ndani. Na kuna watu wanafanya hizo shughuli, Mama Habiba pale chumba cha mwisho, kuna Mama Sheila huyo hapo huyo. Why usiende kumuomba chumvi yeye? Unakuja kwenye chumba changu. Wewe kuna kitu nakitafuta wewe. Ulikuwa na shida gani na mimi?
Hamna jirani, pia usinifikirie vibaya, maana sikuwa na nia yoyote mbaya zaidi ya hicho nilichokuelezea. Ila utanisamehe kama nitakuwa nimekukwaza jirani. Kwaheri.
Samahani dada. Unajua nimeingia bila hodi maana sikujua kama ulikuwa unavaa. Basi ngoja mimi nitoke nikuache ili uendelee kuvaa.
Ludo, hivi unajua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana brother. Na ndio maana nimekuja hapa ili nikusikilize ulichoniitia.
Mimi nimekuita hapa nina majanga, na hayo majanga yapo kwenye familia yangu. Na binti yangu ametoka Morogoro, ila tangu amefika kwenye huu mji amepotea, na mpaka sasa hatujui yuko maeneo gani. Lakini nikijaribu kufikiria historia yake inafanana na ile ulionihadisia wewe. Maana na yeye kuna mwanaume alimfuata huko, ndio kikatokea hicho kilichotokea. Hivi uliniambia yule binti anaitwa nani?
Kwa hiyo unamuulizia yule binti?
Ndio, wewe usichokielewa kitu gani hapo? Nimekuuliza yule binti ulionihadisia ukasema anatoka Morogoro, anaitwa nani?
Yule binti anaitwa Ashura brother.
Una uhakika?
Ndiyo brother.
Yule binti anaitwa Ashura na nilifahamiana naye kipindi naenda Morogoro kufanya biashara zangu.
Okay. Umefikia wapi kwenye hilo swala? Vipi, ulifanikiwa kuonana naye?
Nilionana naye ndio, ila sikukaa naye sana. Niliona kama ataniletea majanga, hivyo nikamruhusu aende kwao.
Rudo, kama kuna kitu unanificha, nikija kugundua sitokuwa kipara yule ambaye alikuwa anacheka na wewe.
Mi nipo brother, sema mishe tu zimenibana, ila kuna kitu nataka nikuulize, maana tangu tulivyoachana haukuwa sawa na shemeji, na chanzo nilikuwa ni mimi. Sasa nilihitaji kujua, vipi, mmemaliza tofauti zenu?
We acha tu. Nahisi ile siku ndo ilikuwa kama ndo njia ya mimi kuingia katika majanga. Na kama si Mungu, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine. Sijui ningekuwa jela, sijui ningekuwa wapi, hata sielewi. Unajua hatukuweza kuelewana vizuri na shemeji yako. Na mwisho wa siku akafanya maamuzi ya hasira mpaka akaniblock. Kwa hiyo nikahisi labda hawezi kurudi tena. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea, kuna binti ambaye mimi nilimsaidia kwa usiku ule, maana alikuwa na matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nikaona alale nyumbani kwangu kwa usiku mmoja sio mbaya. Na hiko ndo kilikuwa chanzo cha mambo yote hayo. Kumbe alirudi rafiki yangu, akaja akamfanyia tukio yule binti. Mimi narudi kutoka kuchukua chakula nakutana na hayo majanga. Na nilihisi kwamba ameshakata moto, ameshakufa kabisa. Kwa kiukweli nilichanganyikiwa sana. Na sikuwa na namna nyingine yoyote ile. Ila ndo hivyo, mwisho siku nimekuja kugundua kwamba yule binti hakufa. Alikuwa ni mzima, lakini kilichotokea nimeshapotezana na shemeji yako. Maana yeye tangu alivyokimbia mpaka sasa hivi haieleweki yuko wapi. Na yeye pia nafikiri atakuwa amehisi ameua. Kwa hiyo anaogopa kesi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa? Na huyo binti yuko wapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hakuna majanga tena. Binti yuko pale geto ametulia tu.
Sasa kaka, kama yupo geto, si ndio fursa hiyo babangu? Kama kamwaga mboga, wewe unamwaga ugali. Kwa sababu mpaka sasa hivi hujui alipo. Baba, changamkia fursa hiyo.
Yei, acha mambo ya tamaa ndugu yangu. Mimi naelewa unazungumza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndo vitu vyako hivyo. Lakini mimi siko hivyo. Na siwezi kukurupuka katika mambo kama hayo. Na isitoshe, kitu usichokijua yule binti anaondoka. Hivyo mimi nimekuja kuzuga tu ili ajiandae, nikirudi hapa nampitia nimsindikize stand ili aondoke. Na mimi nakuwa nimeshajivua tena katika ule msala ambao ulibidi unitokee.
He, baba, unamwacha tena aondoke? Nyie kuna watu wanabati wanashinda kuzitumia.
Vipi? Uko sawa lakini?
Ndiyo, nipo sawa.
Mimi nafikiri uko tayari. Tunaweza tukatoka sasa nikusindikize.
Ndiyo, nimeshamaliza kujiandaa.
Ngoja basi nichukue mabegi ili mradi niweze kukusindikiza.
Sawa. Ila samahani, naweza kukuuliza kitu?
Usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani, tunaweza ukauliza chochote unachojisikia.
Hivi yule dada alionipiga na kitu kizito kichwani alikuwa ni nani na kwa nini alifanya hivyo? Maana uliniuliza na nikakueleza jinsi alivyo, ila mpaka leo hujanielezea chochote kuhusu yeye. Sasa nataka kujua yule mtu ni nani na kwa nini alifanya vile.
Sijajua, lakini nahisi atakuwa amefanya hivyo kwa sababu ya wivu.
Wivu? Unamaanisha nini kusema hivyo? Na kwa nini anione mimi wivu?
By the way, yule ni mwanamke wangu.
Na nahisi atakuwa amefanya hivyo kwa kuhisi labda mimi nitakuwa na mahusiano na wewe. Hiko kilichotokea ndio kimesababisha mpaka sasa mimi na yeye tumepotezana. Yaani hivi tunavyoongea sijui yuko wapi, sijui anaishije, sijui imekuwaje. Lakini nafikiri atakuwa amekimbia kwa kuhisi labda ameua, na ndio kilichomfanya yeye aweze kutoweka, maana hata mama yake anamtafuta sana na hajui wapi alipo.
Jamani, kumbe nimesababisha matatizo makubwa kiasi hicho. Samahani sana, kwa sababu mimi sikujua kwamba ndio chanzo cha hayo yote.
Usijali, hivi ni vitu vya kawaida kutokea na vinaweza vikamtokea binadamu yoyote ile katika dunia hii. Lakini unatakiwa kukumbuka kwamba binadamu tumeumbwa kusaidiana. Kwa hiyo sidhani kama nimekosa nilichokifanya kwa kusaidia wewe. Hata mimi pia nilipaswa kukuomba msamaha, kwa sababu kama nisingekusaidia basi asingeweza kukutokea yale. Maana ungeweza hata kupoteza maisha kutokana na kile kipigo. Lakini ni Mungu tu ameweza kusaidia hili. Kwa hiyo kama wewe umesalimika na mimi nimesalimika kutoka katika kesi ya mauaji, basi hatuna cha kusema zaidi ya kusema Mungu asante. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa hiki ambacho kilichotokea. Cha msingi uko salama na unaweza kurudi nyumbani kwenu bila tatizo lolote. Basi acha tuianze safari nikusindikize.
Sawa, lakini japo hujawahi kuniuliza jina langu, mimi naitwa Kiduchu. Naondoka, lakini najua nitakumisi sana.
Hata mimi nitakumiss pia. Basi mimi naona tusichelewe sasa. Ngoja nikuchukulie mizigo yako nikusaidie kubeba ili tuwahi stendi.
Yani majanga mazinzo kichwani, paka pa kushika misi paoni, nesi nipo kwa ndoto, kumbe nipo duniani. Mana kweli picha ndo najiona mimi, yangu huruma umeupoza moyo, nimefakamia mfupa angali kibogoyo, najuta bora ningekataa, changu kelele kimenipoza, mana nkajua ziba ufa, kumbe najidanganya. Mana jomba bovu leo limenangukia, kafia geto, mchumba kafia geto, mchumba kafia geto,